Kamanda mkuu wa Hamas auawa katika mashambulizi ya anga IDF. Kamanda mkuu wa Hamas ameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli huko Gaza, msemaji wa jeshi la ulinzi wa Israel IDF amesema. Katika chapisho iliyoandikwa na Kiarabu, Avichai Adraee alisema Murad Abu Mradi alihusika pakubwa katika shambulio la Israeli Jumamosi iliyopita ambalo liliua zaidi ya watu 1300. Ingawa kundi hilo la Hamas halijathibitisha kifo hicho. Raia wa Marekani wataweza kuondoka Gaza kupitia mpaka wa Rafah kuelekea Misri. Afisa wa Marekani amesema kivuko hicho kitafunguliwa kuanzia saa 12 hadi saa 6 hadi saa 11 kwa saa za huko leo, kufuatia makubaliano kati ya serikali ya Israeli na Misri. Bado haijabainika iwapo Hamas ambayo imedhibiti Gaza itawaruhusu raia wa Marekani kuondoka katika eneo hilo. Takriban watu 2215 wameuawa na 8714 wamejeruhiwa huko Gaza, wizara ya afya Palestina imesema. Katika ukingo wa Magharibi watu 54 waliuawa na 1100 wamejeruhiwa. Endelea kupata taarifa mbalimbali kutoka Gaza na Israeli. Jina langu ni Elmando kutoka Bongo5. Jeshi la Israeli linasema limeua magaidi kadhaa baada ya kujaribu kuvuka kutoka Lebanon na kuingia katika ardhi ya Israel. Jeshi la anga la Israel lilifanya shambulio hilo kwa kutumia ndege isiyo na rubani inayoongoza. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu dhidi ya waliouawa wala hadi waliokuwemo. Miili ya baadhi ya Waisraeli walionaswa na Hamas wakati wa shambulio lake wiki moja iliyopita imepatikana na jeshi la Israel wakati wa shambulio la ardhi huko Gaza siku ya Ijumaa, magazeti ya Israeli yanaripoti. Haaretz na kituo cha Jerusalem wanasema kuwa jeshi la ulinzi la Israeli lilipata idadi isiyojulikana ya miili na kurudisha katika eneo la Israeli na kukuta baadhi ya vitu vya watu havipo. Vikosi vya askari vya miguu wenye silaha vilishiriki katika uvamizi huo, ambapo seli ya Hamas ambayo ilirusha makombora ya vifaru katika eneo la Israeli ilitolewa, gazeti la Jerusalem Post lilisema. Takriban mateka 50 walikamatwa na watu wenye silaha wa Hamas kutoka kusini mwa Israel Jumamosi iliyopita. Wanaaminika kushikiliwa katika maeneo ya siri ndani ya Gaza. Miongoni mwao ni wanawake, watoto na wazee. Hamas ilikuwa imetishia kumuua mateka mmoja kwa kila wakati mashambulizi ya anga ya Israeli yakiua raia bila ya onyo. Vyombo vya habari vya Israeli vinaripoti kuwa wanajeshi waliokuwa wakivamia Gaza walipata miili na mali za baadhi ya watu waliotoweka. Hili linaiacha serikali ya Israeli na mtanziko. Je, inajaribu mishale ya uokoaji kwa kutumia silaha, kitu kilichojaa hatari, au inasubiri kwa muda mrefu zaidi hadi Hamas itadhoofishwa na mashambulizi ya anga kisha kiasi kwamba inaweza kuwa tayari zaidi kufanya makubaliano? Michael Melsi, ambaye alihudumu miaka 20 katika ujasusi wa kijeshi wa Israel, alimwambia mwandishi wa habari wa BBC Frank Gardner, hii ndiyo hali ngumu zaidi ya utekaji nyara ambayo Israeli imewahi kukumbana nayo katika historia yake. Mwandishi huyo alisema. Israeli imethibitisha uvamizi ndani ya Gaza. Jeshi la Israel limesema kuwa limeanzisha mashambulizi ya ndani ya Gaza. Haya ndiyo tunayosikia kuhusu hatua za jeshi. Jeshi la ulinzi la Israel IDF linasema limefanya uvamizi katika eneo la Gaza kuondoa tishio la seli za magaidi na miundombinu. IDF pia inasema wanajeshi walikusanya ushahidi ambao utasaidia kuwapata mateka. Walichapisha video kwenye mtandao wa X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter. Jeshi la anga la Israel linaendelea kushambulia maeneo ya magaidi ya Hamas na kurusha makombora ya vifaru huku Gaza mara baada ya kutumika kushambulia Israel. Jeshi la wanahewa ilisema IDF ilifanya uvamizi wa ndani katika ukanda wa Gaza kukamilisha juhudi za kusafisha eneo la magaidi na silaha za kujaribu kutafuta watu waliopotea. Siku ya machafuko huko Gaza ni saa 12 kasoro saa za Afrika Mashariki, na haya ndiyo matukio ya hivi punde. Raia wa Palestina wamekuwa wakikimbia kaskazini mwa Gaza kwa magari, nyuma malori na kwa miguu, baada ya onyo ya Israeli kuwa raia wanapaswa kuhamia kusini mwa Gaza ndani ya saa 24.
Takriban watu milioni 1.1 wanaoishi katika maeneo ya kaskazini wanatakiwa kuondoka kabla ya mashambulizi ya ardhini yanayotarajiwa kufanywa na wanajeshi wa Israeli. Umoja wa Mataifa umelitaja agizo hilo kuwa la kutisha, huku Marekani ikitaka Israeli kuchukua kila tahadhari ili kuepuka kuua raia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema anafanya kazi na Israeli kulinda maeneo salama huko Gaza. Wapiganaji wa Hamas waliwateka nyara takriban watu 150 na kuwapeleka Gaza wakati wa mashambulizi dhidi ya Israeli wiki moja iliyopita na kusababisha vifo vya watu 1300. Watu 1900 wameuawa huko Gaza tangu Israeli ilipoanzisha mashambulizi ya anga na kulipiza kisasi, mamlaka zinasema. Kizuizi kamili kinatelekezwa huko Gaza, huku mafuta, chakula na maji yakiisha. Hizo ni baadhi ya update ambazo tunakupatia kutoka Gaza.